Asante sana ndugu zangu, karibuni sana. Hapa ndio Mlima wa Moto chini ya Bishop wetu Rose Mgeta, ndio huyu askofu wetu, na hapa ndio Mlima wa Moto, umenielewa? Lakini hii ni Mlima wa Moto yenyewe ndio hapa, sawa eh? Kwa hiyo kwa heshima kubwa ni mkaribisha askofu awapokee wageni, awapokee wageni. Karibu sana askofu wangu, pige makofi mazuri mazuri kabisa.
Hebu mpe Yesu makofi matamu kabisa. Kujionea mwenyekiti anasema makofi matamu kabisa. Tuna furaha tumepokea wageni nyumbani kwa Bwana. Hapa ni Mlima wa Moto. Ndio kwanza tunafungua ibada. Yaani ndio kwanza kumekucha. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Ibada ndio kwanza inaanza. Bwana asifiwe.
Amina.
Hamkupotea njia. Roho wa Bwana amewaongoza kuja Mlima wa Moto.
Yes.
Mahali hapa yuko Mungu anayejibu maombi ya watu. Watu wanaolia kwa siri, yeye huwajibu kwa wazi.
Yes.
Bila shaka leo unaondoka na muujiza wako.
Yes, Baba.
Kanisa, makofi yako ni dhaifu sana.
Hey. Yes.
Haleluya.
Amina.
Niwaulize swali zuri tu dogo kabisa. Je, mmeokoka? Amen. Ambaye hajaokoka kabisa ainue mkono wake juu. Ambaye kabisa hajaokoka ainue mkono wake juu. Wote wameokoka, wengine wameokoka kwenye ibada ya Sunday school. Atukuzwe Bwana wa majeshi. Basi sisi tunapenda wageni. Hebu tupige makofi matatu mazuri yale ya wageni wa moto. Haya, twende. Mbarikiwe kwa jina la Yesu. Haleluya.
Yes.
Miongoni mwa wageni hawa namuona mama yangu na rafiki yangu, mama maarufu yuko hapa. Naona na yeye amekuja, ni mgeni wetu leo, nafikiri nitamuona baada ya ibada. Hebu mpigie Yesu makofi yanayostahili ya mama huyu. Haleluya. Asante. Basi niwabariki asubuhi ya leo. Naamini kabisa mmepokea vingi na kuna vitu viko mbele yenu vingi vikubwa vinakuja. Mkae tayari mkawa kupokea. Baba, hawa ni wageni katika macho yetu, lakini katika macho yako si wageni. Nauliza baraka zako za tofauti juu yao Bwana. Maswali yote waliokuja nayo Mlima wa Moto yakajibiwe asubuhi ya leo. Kila mmoja aondoke na muujiza wake katika jina la Yesu. Imetendeka. Mpe Bwana makofi na shangwe. Baada ya ibada hii kuisha, mimi nitakuwa na maongezi mazuri na ninyi kabisa. Marafiki zangu, nipe namba za simu na mimi namba ya simu niwape tu, tunaongea kwa njia ya message, kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya Instagram. Mimi ni rafiki yenu na mimi mnanipokea jamani. Basi mnipigie makofi kama mnanipokea. Haleluya. Asante. Asante. Naomba mkae, baada ya ibada tutaonana. Haleluya.